Stori ya Diamond Platnumz na Zuchu kuwa na jambo lao siku ya tarehe 14 mwezi huu wa pili inazidi kuwa kubwa mtandaoni. Sasa imefika point kwa sababu wengi, especially familia yake, kwa maana ya familia ya Diamond Platnumz, Romy Jones, nilikuwa naona pia kwenye peji yake ana promote sana hii siku na akiwaambia watu kwamba wanaenda kuoana ama ni siku ambayo pengine Diamond Platnumz na Zuchu wanafanya jambo hilo kubwa. Aliweka moja ya video hii inayoonyesha kama wakiwa wamevaa haya mavazi unafahamu tena ndoa ndoa na nini. Nadhani haya ni mavazi ambayo Diamond aliyavaa kipindi kile cha harusi ya Esma. Alafu Romy Jones kuna sehemu moja ameandika yanayojiri Madale muda huu, mashallah mdogo wangu Nasibu ukatulie sasa, mzae na katoto kazuri mkaite Romeo. Kuna hii moja aliweka pia, aliandika, ukitaka kuona hizo video zipo kwenye page yake Romy Jones, aliweka tu ikiwa inamuonyesha amevaa zake nguo safi kabisa, alafu akaandika vile naingia Mlimani City tarehe 14, Zuchu katuweza jamani, kawashinda watu wazima wote maskini. Kwa hiyo namna ambavyo Romy Jones na familia yake kwa ujumla wanaipromote hii siku, wanataka kutengeneza mazingira kwamba hiyo siku ni siku ambayo Diamond Platnumz na Zuchu wanakwenda kufanya jambo kubwa la ndoa, au sio? Hata tusubiri tuone, kwa sababu ndo maneno ambayo wanaandika wao wenyewe. Kuna sehemu nyingine pia Romy Jones alikwenda comment kwenye post ya Mama Dangote akamuuliza eti tarehe 14 Zuchu anaolewa Mama Dai? Mama Dangote akamwambia anavishwa pete. Sasa Mama Dangote naye amekuja kuposti tena sasa hivi video hiyo hiyo ambayo unaitazama hapo kwenye page yake ya Instagram. Na alichokifanya baada ya kuposti video hiyo ameandika tu kama naiona tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2022. So ndio hivyo wanatengeneza mazingira ya kuamini kuamisha kwamba hiyo siku maybe kuna jambo kubwa. Watu wamekuja hapa kwenye comments, huyu anaitwa Kihongwe ameandika kwa hiyo Zuchu kawashinda wote kina bibi tukinao na wengine wale wadangaji kweli, kuanza sio kufika. Mwingine ameandika tuko busy tunachanga tumnunulie last born gari. Nadhani hapa anazungumza issue ya Masepetwe. Mwingine ameandika hamjawahi kufeli kwa kiki, hakika hii ni bonge la kiki tena, hakuna ndoa hapa. Mwingine ameandika we knew it, kwa maana tulijua. Wewe unaolewa lini mama la jiji? Mwingine ameandika kwa wale wa sawa. Mwingine anasema na kayakanyaga kwa Khadija Kopa, kwisha habari yake, mtajua hamjui bado Barnabas. Sasa kwa mtoto wa mama Kimbo suni mtasikia. Mwingine ameuliza Aristotle atakuwepo? Mwingine anasema tunajua anatoa video ya mwambiaje, mwambieni, so hizo kiki zenu zima zimebuma. Mwingine ameandika wazee wa kiki mizee ovyo, sawa. Mwingine ameandika mna mambo yenu ya ajabu sana, kila siku kiki, tushawachoka jamani. Mwingine ameandika amepata dawa yake atulie sasa. So hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wanaziweka kwenye post ya Mama Dangote baada ya kuandika hivyo ambavyo wameviandika, akisema kwamba kama naiona siku ya tarehe 14 ambayo Khadija Kopa pia jana aliandika maneno mazito sana akisema kwamba mtoto wake anakwenda kuyaanza maisha mapya. Tusubiri tuone, zimebaki siku chache kufikia tarehe 14. Itakuwaje? Itakuwa ni kweli video kama wengi ambavyo wanadhani, ama ni kweli jambo la Zuchu na Diamond yanayosemwa yapo bwana? Tusubiri tuone. Wewe una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.